Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa kabisa unaobeba masuala ya rasilimali watu na ukiwa unalenga katika kukuza uchumi imara ambao unazingatia ujifunzaji mzuri wa vijana na kuongeza tija kwenye uzalishaji kwa kupitia nguvu kazi ya vijana. Na utaona kwamba mkutano huu umekuja katika kipindi mwafaka sana hasa kwa Tanzania, katika kipindi ambapo Serikali ya Awamu ya Sita imeweka nguvu kubwa sana katika masuala ya kukuza rasilimali watu. Utaona Mheshimiwa Rais ameweka mazingira bora ya elimu bila malipo kuanzia madarasa ya chini mpaka ngazi ya kidato cha sita, maana shule za msingi, sekondari mpaka kidato cha sita. Na katika kipindi hicho hicho pia ameweka elimu bila malipo mpaka kwenye vyuo vya ufundi na ameweka utaratibu wa wanafunzi kupata mikopo kwa kuanza kwenye ngazi ya vyuo vya kati. Lakini pia ameongeza kwa takriban mara mbili mikopo ya elimu ya juu, ikiwa inamaanisha wigo mpana wa wanafunzi wanaokwenda kupata elimu katika ngazi hizi zote nilizozitaja. Lakini sio hiyo tu, hata stipend, posho kwa wanafunzi wenyewe kupitia mikopo hiyo wanayopata. Na mbali na hapo utaona kwamba Mheshimiwa Rais pia amekuwa na lengo kubwa la kuwekeza katika uchumi wa kidigitali na kuwekeza katika mafunzo ya kidigitali katika lengo la kuhakikisha kwamba uchumi wa kidigitali unapewa msukumo mkubwa. Unaona alivyo hapa tu aliweka focus ya kujenga chuo cha TEHAMA. Hiyo yote ikiwa ni namna ya kukuza masuala ya kidigitali katika nchi yetu. Sasa ukiangalia haya yote, wenzetu wa Benki ya Dunia waliona kwamba mada hiyo ambayo wanaandaa na umuhimu mkubwa ambao serikali inaweka katika masuala ya human capital ingefaa Tanzania kuwa mwenyeji. Na kwa kweli ukiangalia haya yote ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake wanafanya, unaona kwamba ni sifa za kutosha Tanzania kuwa mwenyeji wa jambo hili kubwa. Maandalizi yote yamekamilika na kama unavyoona kuanzia hapa kwenye mkutano, maandalizi ya masuala ya mapokezi, masuala ya namna ya kuwahosti wageni wetu, pamoja na kumbi za mikutano, kumbi wa mikutano pamoja na kumbi za mikutano midogo ambayo itafanyika. Kwa maandalizi yote yako tayari kwa ajili ya kupokea ugeni. Niwakaribishe wote wa Tanzania pamoja na wageni wetu wanaokuja, karibuni sana. Na wakishamaliza masuala ya mkutano ambayo yalikuwa hapa Dar es Salaam, wapate fursa pia ya kufanya shughuli zingine za kiutalii. Wakimaliza utalii wa mkutano wafanye na utalii wa masuala mengine. Kuna vivutio vya asili, tuna makumbusho, tuna Zanzibar, tuna Kilimanjaro, tuna Ngorongoro, tuna Serengeti, na pia wanaweza wakaenda kushuhudia ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Hicho nacho ni kivutio kingine kikubwa, na reli ya kisasa.